Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kwa niaba ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wetu ndugu Magufuli na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtendaji wetu mkuu wa chama, katibu mkuu wa CCM ndugu Bashiru Ali na wana CCM, tumeguswa sana, tumepatwa na mshtuko wa kifo cha ndugu yetu Godfrey Mngereza. Ndugu Mngereza kwetu alikuwa sehemu ya watumishi wa serikali ya CCM ambaye alitumia muda wake mwingi sana kuipenda kazi yake na kuifanya kwa ufanisi mkubwa. Kuondoka kwake, kama ilivyo kwa mashujaa wengine, kwetu sisi huwa ni wakati mwingine kwanza wa kusherehekea maisha yake makubwa na yenye mafanikio na tija kwa Watanzania na hasa katika tasnia ya filamu, ya tasnia ya sanaa, lakini ni tafakari kwa yale mazuri yote aliyafanya. Atakapokuwa huku mbele ametangulia, akajivune kwamba wale ambao ametuacha tunaendelea kutenda sawasawa na matarajio yake makubwa ambayo sote tulipenda kuona yanatokea. Najua ni huzuni, lakini leo ni siku ya kumsherekea Mngereza. Mambo mawili tu mimi nitasema kwenye chama chetu. Mimi ni msimamizi wa mambo ya sanaa na burudani, na tumeshirikiana kama sisi tukiwa wadau pia na watu wenye dhamana ya serikali. Ilikuwa simu moja tu Mngereza atakuwepo, na sio kwa sababu sisi tulikuwa viongozi wake, hapana. Alipenda kuwajibika pahala palikuwa na zamu yake. Wasanii wako hapa watakumbuka siku moja tulikaa hapa Mwalimu Nyerere mpaka saa 9 alfajiri, yupo tunapanga tamasha kubwa ambalo kesho yake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yetu Magufuli aliweka fedha milioni 100 kwa ajili ya mfuko wa wasanii. Mimi nilikuwa sisi tumezoea zoea mambo haya, lakini nikasema huyu jamaa tangu jioni tuko naye hapa mpaka saa 9 alfajiri, tuko na wasanii pale tunapanga, yupo, hakusinzia, hakulala, tuliendelea kupanga hayo mambo sisi kama wadau na wanatasnia wenyewe. Alikuwa mtu wa kujiongeza. Changamoto kwetu, tuige yote mazuri ambayo ndugu Mngereza aliishi na alitenda na alitamani sana kuendelea kutenda. Wanasema mbio amezipiga, mwendo ameumaliza. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Rambirambi za Chama cha Mapinduzi tutazipitisha kwa BASATA. Asante sana, na Mungu wa mbinguni awaimarishe na kuwasimamia familia. Asante.
Asante sana Comrade Polepole.
Michezo, tasnia zote za sanaa kwa ujumla wake, waombolezaji wote tulio hapa, wanahabari, mabibi na mabwana. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kwa kuwapa pole sana familia ya marehemu. Msiba tulioupata kama familia ni mkubwa, msiba hauzoeleki. Kama familia nafahamu mmekuwa na mipango mingi, na yawezekana kabisa yote hiyo ilitegemea sana uongozi wa ndugu yetu mpendwa Godfrey Mngereza ambaye ametangulia mbele ya haki. Nafahamu mna machungu mengi, lakini nafahamu vile vile nyie ni wacha Mungu. Ushauri wangu kwenu, mtangulizeni Mwenyezi Mungu mbele. Kila jambo lina sababu yake. Mwenyezi Mungu anapotenda basi hutoa na jibu vile vile. Mimi naamini amemchukua baba, kwa wengine ni kaka, mjomba, yawezekana pia akawa babu. Lakini ni imani yangu Mwenyezi Mungu atawapa utaratibu mwingine utakaowawezesha.
Mwana kondoo ameshinda, tumfuate. Asanteni sana ndugu waombolezaji wenzangu na viongozi wote wa meza kuu. Sisi wizara tumepokea kwa masikitiko sana kifo cha Mngereza, na nilishukuru kwamba sikuwekewa nafasi ya kutoa hotuba na mengi ya kusema ningewachelewesha, lakini mengi sana yamesemwa na waliomjua zaidi. Jukumu langu lilikuwa ni dogo tu, kumuita Mheshimiwa Waziri wetu azungumze kwa niaba ya wizara, lakini pia kwa niaba ya serikali. Lakini muombe kwa ridhaa yake kabla ya kumuita, mimi niseme jambo moja ambalo litanifanya nimuite mtu mmoja mwingine wa ziada kuzungumza kabla ya Mheshimiwa Waziri. Kwenye majukumu yangu ya kiutendaji kama katibu mkuu au nikiwa katibu mkuu wa wizara, nasimamia taasisi nyingi sana za wizara kwenye sekta zote, kwenye habari, utamaduni, sanaa na michezo. Kwa hiyo watendaji wengi sana wa hizi taasisi ni marafiki zangu, tunazungumza, tunashauriana kila siku. Kuna nyakati zinakuwa ngumu kidogo, tunafokeana. Kuna nyakati za kufurahi pia tunapokuwa tumefanikisha jambo. Sasa Mheshimiwa Mngereza ambaye amelala leo mbele yetu, ametangulia mbele ya haki, ni miongoni mwa watendaji wangu ambao tulikuwa tunataniana sana. Na leo nitatoa siri moja ambayo itaunganisha na msemaji anayekuja. Mngereza ameelezwa sana kwamba alikuwa mtu anasimamia sana sheria, taratibu na haki. Maanake unaweza ukasimamia sheria bila kutoa haki ikawa ni shida kidogo. Sasa kwenye utekelezaji wa kazi zake nafahamu kama ilivyoelezwa, Diamond ameeleza na wengineo, alikuwa mkali kidogo. Kuna wakati nyimbo zinafungiwa, kuna wakati anachukua sheria, kazi fulani za wasanii zinakuwa sanctioned, lakini alikuwa anatekeleza wajibu wake wa kisheria. Lakini kwa sababu ya kazi hiyo, mimi binafsi nilimpa jina la bandia, wanaita AKA. Na leo mara nyingi sana nilikuwa namuita yeye mwenyewe, lakini tunapomuaga hapa ni furaha pia. Niitoe hiyo siri, mara nyingi sana nilimuita Mngereza kwamba ni Nay wa Mitego. Sasa Nay wa Mitego sijui kama yupo au hayupo, lakini anisamee pia. Sikuomba ridhaa. Mara nyingi sana nilikuwa namuita Mngereza. Tukionana tu, Nay wa Mitego vipi? Ni kwa sababu kuna wakati alichukua hatua fulani kuhusu wimbo fulani wa Nay wa Mitego, lakini kama tulivyosema ni katika kutekeleza wajibu wake.
Niseme mimi binafsi kama waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, pamoja na watumishi wote wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na serikali nzima, tumepokea kifo cha mpendwa wetu Godfrey Mwingereza kwa majonzi na masikitiko makubwa sana. Mengi yamesemwa, wasifu wa mambo mengi mazuri ambayo ndugu yetu aliyafanya. Sina haja ya kuyarudia hapa, lakini nishukuru sana wote ambao mmepay tribute kwa maisha ya ndugu yetu Godfrey Mwingereza. Naungana nanyi kutoa pole kwa familia ya ndugu yetu Godfrey Mwingereza, na mimi nawaahidi kwa niaba ya serikali kwamba tutakuwa nanyi katika hiki kipindi kigumu, na wote tuliopo hapa tumekuja kuwafariji, tuendelee kuwaombea. Mwenyezi Mungu awape neema ya ujasiri na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Ndugu waombolezaji wenzangu, Mheshimiwa mpendwa wetu marehemu kwa ajili ya wasanii wetu na wadau ambao wanategemea BASATA, ndipo alianza kuumwa, na kila nilikuwa nikiwasiliana naye nilikuwa namwombea tu Mwenyezi Mungu arudishe afya yake haraka ili tuweze kuendelea na kazi. Lakini kwa namna nilivyofuatilia maisha yake na kazi yake, kuanzia Mwenyezi Mungu alipomuita tarehe 24 mwezi wa 12, ukiangalia wadau kwenye mitandao, kwenye TV, Watanzania wengi sana wanamlilia kama tunavyomlilia sisi. Hiyo inaonyesha ni namna gani ndugu yetu Mwingereza alikuwa mchapakazi, mpambanaji, na kama wenzangu walivyosema, alikuwa ni kiunganishi kati ya serikali na wasanii wetu. Ninachoweza kuahidi wadau wa sanaa na wasanii wetu, Dhamira ya serikali inayoongozwa na mpendwa wetu Rais Dr. John Pombe Magufuli. Dhamira ya serikali ni kuhakikisha tunaleta mabadiliko ya wasanii wetu na kazi zao kupitia wizara hii. Ipo mipango mikakati tunaikamilisha kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya reforms ambazo zinaelekea kutatua changamoto za wasanii wetu kwa kasi na kwa weledi. Ndugu yangu Mwingereza angekuwepo kwa weledi na upambanaji ambao tunamfahamu, sina shaka kazi hii angeweza kushirikiana na sisi vizuri kuifanya. Lakini mapenzi ya Mungu, hatuna cha kufanya zaidi ya kumwombea huko mbinguni Mwenyezi Mungu ampokee na kumweka kwenye makazi yake ya milele. Kwa hiyo tuombe, tuendelee kumwombea ndugu yetu apate kupumzika kwa amani na kwenye mkono wa kuume wa Mwenyezi Mungu. Ndugu wa